Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Ukisoma kitabu hiki, Mungu anasema kwa habari ya huduma makuhani aliyokuwa amewapa, anasema na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani ateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Kwa moja ya kazi waliopewa makuhani kwenye Agano la Kale ilikuwa ni kuhakikisha moto wa madhabahu hauzimi. Maandiko yanasema, Mungu anawaambia kila siku asubuhi lazima kuhani aje na moto, aje na kuni, ateketeze kwenye madhabahu, moto wake usizime siku zote. Kwa moto wa madhabahu haupaswi kuzima, na sasa hivi moto wa madhabahu haupaswi kuzima. Na moto ni alama ya uwepo wa Mungu. Tunapozungumzia moto ni alama ya uwepo wa Mungu. Maana maandiko yanasema ya kwamba wakati anaongoza Israeli alikuwa anatokea kwenye nguzo ya moto wakati wa usiku, anaongoza, na mchana kwenye wingu. Kwa moto ni alama ya uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema ye Mungu ni moto ulao. Biblia inasema Mungu ni moto ulao, He is consuming fire. Kwa tunaposema moto madhabahu tunamaanisha uwepo wa Mungu. Kwa ni sana kusema uwepo wa Mungu katika madhabahu usizime siku zote. Kwa anasema moto wa madhabahu hautazima siku zote, na ni jukumu la makuhani, ni jukumu la makuhani kuhakikisha wanasogeza kuni kwenye moto siku zote. Kwa ni intention ya Mungu au ni kusudi la Mungu kuhakikisha moto kwenye madhabahu hauzimi, kwa sababu moto ni alama ya uwepo wake. Na Mungu anasema kwenye Ibrania 12:29 ya kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Alipomtokea Musa alitokea kwenye kijiti kinateketea lakini kiungu kinaungua lakini hakiteketei. Kwa hiyo Mungu moja, moto ni alama ya uwepo wa Mungu. Lakini mbili, moto ni alama ya hukumu ya Mungu, ni alama ya hukumu ya Mungu. Kwa sababu maandiko anasema Sodoma na Gomora aliteketeza kwa moto. Kwa moto pia ni alama ya hukumu ya Mungu, hukumu katika madhabahu. Ye Mungu ni Mungu wa haki, ana hukumu kwa haki. Lakini Mungu ndiye anayetuhukumu kati yetu na maadui zetu. Kwa mwisho, moto ni alama ya nguvu za Mungu, ni alama ya nguvu za Roho Mtakatifu, au ni alama ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2 anasema aliwatokea kama ndimi za moto zilizogawanyika zikakalia wale watu. Wanaposema moto kwenye madhabahu usizime, anamaanisha uwepo wa Mungu usikose kwenye madhabahu, anamaanisha nguvu za Mungu usikose kwenye madhabahu. Kwa ni jukumu la kuhani kuhakikisha kwenye madhabahu moto hauzimi. Ni jukumu lake kila siku asubuhi kuhakikisha anakamata kuni, anachochea kwenye moto, haya, anahakikisha moto kwenye kuni hazimi. Na maandiko yanasema moto ukiacha kuchochea unazima. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu la kuhani kuhakikisha anachochea moto. Kuhani ni nani? Kwenye Agano Jipya kuhani na sura mbili. Sura ya kwanza ya kuhani ni mpakwa mafuta wa Mungu au mtumishi wa Mungu anasema katika madhabahu kwa ajili ya kuhudumu. Huyo ndiye kuhani. Sura ya kwanza au dimension ya kwanza ya kuhani ni mpakwa mafuta au mtumishi wa madhabahu. Mchungaji aliyepakwa mafuta kwa ajili ya kazi ya madhabahu ni kuhani katika Agano Jipya. Lakini kwenye Agano Jipya haishii hapo. Kuhani, kila aliyeokoka, maandiko anasema amepewa huduma ya kuwa kuhani. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 9, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, na wanamiliki juu ya nchi. Kwa kila aliyekombolewa amenunuliwa kwa damu ya Yesu, amefanywa kuwa mfalme na kuwa kuhani. Kwa kama umeokoka wewe ni kuhani pia. Kwa maana yake una wajibu wa kuhakikisha unachochea kuni kwenye madhabahu kiasi kwamba moto kwenye madhabahu hauzimi. Kile kitabu cha Yeremia sura 20 mstari wa 9 inasema, nami nikasema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake. Basi ndipo moyoni mwangu kumekuwako kama moto wakao, Yeremia anasema uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Akamwambia Bwana, set my heart on fire, achilia moto ndani yangu usioweza kujizuia, achilia moto ndani yangu, set my heart on fire, achilia moto ndani yangu. Yeremia anasema ndipo moyoni mwangu kukawapo kama moto wakao, ndani yangu kukawapo moto wakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kustahimili, wala siwezi kujizuia. Yeremia anasema ndipo kukawapo na moto ndani yangu. Mwambie Bwana, set my heart on fire, achilia moto ndani ya moyo wangu. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura 3 mstari wa 15, tutaona kuna aina tatu za watu. Nataka tuombe kwa habari ya moto, maisha ya moto. Anasema nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Nataka mwambie Mungu, anasema kanisa la Laodikia. Kanisa la Laodikia ndo kanisa la mwisho ambalo ndo kanisa la nyakati za mwisho. Anatuonesha kuna washirika wa aina tatu kwenye kanisa hili la Laodikia. Maandiko yanasema kuna washirika ambao ni moto, kuna washirika ambao ni baridi, na kuna washirika ambao ni wavuguvugu. Kwa anasema baadhi ya washirika ni vuguvugu ndani ya kanisa. Anasema baadhi ya washirika ni vuguvugu ndani ya kanisa. Anasema bora ungekuwa ni moto au kama ni baridi. Kwa kuwa vuguvugu, anasema nitakutapika kutoka kwenye kinywa changu. Kwa nataka tuombe kwa kumwambia Bwana, niweke kwenye moto, nifanye kuwa moto, nifanye kuwa moto. Nimekuwa baridi imetosha, maisha yangu yamekuwa ni vuguvugu imetosha. Sasa nahitaji kuwa ni moto. I want to be like a flame of fire. I want to be on fire. Anasema ni heri ungekuwa ni moto au ungekuwa ni baridi, lakini kwa kuwa umekuwa vuguvugu, anasema nitakutapika kutoka kwenye kinywa changu. Taka maisha ya vuguvugu ni maisha ambayo duniani upo, kanisani upo, hawezi ukaomba, hawezi ukafunga. Ukija kama unasinzia, unahisi kuchoka, unahisi kukata tamaa, unahisi kuishiwa nguvu, hauoni kuendelea mbele kwenye maombi. Hayo ni maisha ya vuguvugu. Hauna hamu ya ibada, hauna kiu ya neno, hauna msukumo wa kumtafuta Mungu. Ukilala umechoka, unahisi usingizi unakuja. Hayo ni maisha ya vuguvugu. Mtu ambaye yuko kwenye moto ataipa kipaumbele ibada, atamtaka Mungu na nguvu zake, atamani kuona uwezo wake Mungu huyu, Mungu ambaye ni mkuu, atamani kuona ni namna gani. Yuko tayari kulipa gharama ya kumtafuta Mungu, hata jali umbali, hata jali amechoka, hata hurumia mwili. Huyo ni mtu ambaye yuko on fire, yuko kwenye moto. Kwa Biblia inasema ya kwamba kuna watu ambao ni wa baridi na ni watu ambao ni wa moto na watu ambao ni wa vuguvugu. Lakini kanisa la Laodikia lilikuwa ni watu wenye mchanganyo wa vuguvugu, yaani sio moto na sio baridi. Kanisa la Laodikia lilikuwa ni kanisa watu wenye vuguvugu, wao sio moto sana wala sio vuguvugu. Wakati tunasoma nakwambia, mbona jitia bidii sana ya kimungu, nataka kuwa mchungaji. Washajua mtu ambaye anatia bidii sana ya kimungu labda ni mchungaji. Alafu mwingine anabakia kuwa ni vuguvugu. Yaani anaweza kacheza disco akaingia kanisani bado akaimba na praise na kwa maisha yakaendelea. Hao ni vuguvugu. Anaweza akanywa pombe na akaja kanisani maisha yakaendelea. Anaweza akaenda kwa mganga wa kienyeji akatibiwa akapewa dawa akaja maisha yakaendelea. Anaweza akatumia dawa ya kienyeji na bado akaja kanisani. Hayo ni maisha ya vuguvugu. Unakuwa wewe intermediate, haueleweki. Sio maji, sio barafu, yani wewe ni mvuke mvuke tu, hatukuelewi vizuri. Hata pia ikuelewi. Sasa kataa maisha ya kuwa vuguvugu, kwa sababu usipokuwa moto, maandiko yanasema Mungu atakutapika, maana yake atakataa. Ukikataliwa na Mungu utakuwa nani? Ni maisha ya dhambi zambi, ni maisha yenye dhambi za siri, dhambi ya chini ya kapeti, hazionekani kwa juu. Na ndio unajua moyoni mwako mimi nina dhambi. Kuna maisha nayo yananitesa, kuna dhambi nayo inanitesa, kuna tamaa nayo inanitesa. Kwa mwisho unashangaa maisha yako hawezi kupiga hatua kwa sababu una maisha vuguvugu.